Asante sana mwana Clouds Tanzania kwa kuendelea kusalia nami ndani ya Clouds TV, na hivi sasa ni wakati wa Uchumi Zone, ambapo Jeshi la Kujenga Taifa JKT limeanza kutekeleza mkakati wa uzalishaji wa mbegu za mazao ya kuzalisha mafuta ya kula ya alizeti na mchikichi kwa wingi ili kusaidia kupunguza bei ya bidhaa hiyo ambayo imekuwa ikipanda kila wakati kutokana na kutegemea kuagizwa kutoka nje. Taarifa ya Sharifa Mdeme inasomwa kwenu na Anisia Sylvester.
Takriban kiasi cha shilingi bilioni 500 za Kitanzania hutumika kila mwaka kuagiza mafuta ya kula kutoka nje, ambapo hivi sasa mgogoro wa kivita katika mataifa ya Urusi na Ukraine umesababisha athari za mfumuko wa bei unaotokana na ongezeko la gharama za usafirishaji. Kutokana na changamoto hiyo, JKT wameamua kuhakikisha bidhaa hiyo inazalishwa hapa nchini kwa kiwango cha utoshelevu.
Jeshi la Kujenga Taifa, tukiwa ni taasisi mojawapo ambayo inajishughulisha masuala ya kilimo, tumeamua kuingia na kwenda na mkakati ule wa kiserikali kuhakikisha kwamba na sisi tunachangia katika kuhakikisha kwamba mbegu zinazozalishwa si tu kwa ajili ya mashamba ya Jeshi la Kujenga Taifa na wakulima wadogo wadogo wanaotuzunguka, bali ni kwa ajili ya taifa zima.
JKT chini ya kamati ya kimkakati ya kilimo, mifugo na uvuvi imekusudia kuwa pamoja na kutoa malezi kwa vijana, wanasaidia pia katika kuboresha sekta za mifugo na uvuvi kwa kuhakikisha zinachangia katika kukuza uchumi wa taifa.
Sekta ya mifugo ni sekta ambayo kwa sehemu kubwa imekuwa haichangii sana kipato kwa wakulima, na kwa hiyo wakulima wengi na wafugaji wengi wamekuwa wakifuga kama utamaduni. Sasa tunapokuwa na vijana hawa tunawaelekeza na kuwafundisha namna ya ufugaji bora wa ng'ombe, namna ya ufugaji bora wa kuku, namna ya ufugaji bora wa nyuki na mazao ya nyuki yanayotokana na nyuki pia.
Tuna eka 200 za alizeti ambazo ziko wilaya ya Kongwa, na kwa upande wa Dodoma hapa tuna eka 150. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumelima eka 350 za alizeti, na kwa bahati nzuri tulifuatilia watu wa hali ya hewa, utabiri wa hali ya hewa. Kwa hiyo mashamba yetu yote yanafanya vizuri sana, pamoja kwamba mvua zimekuwa chache, lakini tuliwahi mvua za mwanzo. Kwa hiyo tunategemea kupata mazao ya kutosha kulingana na malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea.
Na kampuni ya simu za mkononi Airtel Tanzania leo imetoa jumla shilingi milioni 12 kwa washindi 102 walioshinda katika draw ya kampeni ya Tesa Kimilionea inayoendeshwa na kampuni hiyo, ambapo washindi 100 kila mmoja kajishindia shilingi 100,000 na washindi wawili kila mmoja kajishindia shilingi milioni 1.
Tumekuwa tukipiga promotion yetu hii kwa wiki 11 sasa, na ningependa tu kuambia Watanzania kwamba wiki ijayo ndio inakuwa wiki yetu ya 12 ambapo tutacheza draw yetu ya mwisho kabisa katika promotion yetu ya Tesa Kimilionea, ambapo tutapata Watanzania watashinda Watanzania 104. Katika Watanzania hawa, Watanzania wawili watashinda shilingi milioni moja moja, Watanzania 100 watashinda shilingi 100,000 moja, alafu tutakuwa na mshindi mmoja kabisa ambaye atashinda pesa taslim shilingi milioni 10, lakini pia tutakuwa na mshindi mwingine mmoja ambaye atachukua gari ya tatu ya Toyota IST.
Na kwingineko, kampuni ya huduma za mawasiliano ya Tigo leo imesaini mkataba kupangisha jengo la PSSSF Tower Commercial Complex kati ya MIC Tanzania PLC na mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF kwa nia ya kupanua wigo na kuharakisha utoaji wa huduma.
Kampuni ya Tigo kuamua kuyaweka makao makuu yake hapa ni heshima kubwa kwa taasisi yetu, na tunaamini uwepo wa Tigo ndani ya eneo hili utafungua milango na fursa zaidi za kibiashara na hivyo kulipa jengo umuhimu unaostahili, na makao makuu ni ofisi muhimu sana kwa taasisi yoyote kama tujuavyo.
Lengo la kuhamia jengo hili ni kuziweka sehemu moja timu zilizounganishwa Tigo na Zantel ili kujenga mazingira bora yatakayochagiza umoja na ubunifu miongoni mwa wafanyakazi wetu ili kwa pamoja tuweze kutengeneza bidhaa na kutoa huduma za hali ya juu kwa wateja wetu zaidi ya milioni 14 ambao tunawahudumia kwa sasa.
Na mwisho wa habari za kibiashara ndani ya Uchumi Zone, na ni wakati sahihi zaidi Na kuweza kupata nukuu ya leo kabla tujaweka nukta ndani ya Clouds Habari. Nukuu ya leo inasema wazi ya kwamba hakuna changamoto inayodumu milele. Changamoto yoyote ni ya muda tu, jitahidi kujifunza namna ya kukabiliana nayo. Na hiyo ndiyo nukuu ya leo. Hakika kwamba hakuna changamoto inayodumu milele kamwe. Changamoto yoyote ni ya kupita na yapo mengi ya kujifunza katikati yake. Kabla tujaweka nukta katika viwanjani, Priva Shayo atakuja kukupitisha, kukufahamisha yaliyojiri kunako kwenye viwanja mbalimbali ndani na hata nje ya nchi. Kwa niaba ya timu nzima ya chumba cha habari, mimi ni wenu Ali Kashmiri. Siku zote unionapo kuna jambo, lakini usiache kunifuata kwenye ukurasa wangu wa Instagram, naitumia Ali Kashmiri, ukinikaribisha kuwa rafiki na kukaribisha kuwa ndugu yangu wa damu zaidi. Nikutakie usiku mwema, niweke kwenye dua zako.